Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.
Your Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment habari za Fabidigo TV.
Oi, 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 mambo vipi, mambo vipi, mambo vipi wadau wetu wa Fabidigo TV. Karibuni sana katika hatua nyingine, hatua hii ambayo tunataka tukuletea habari zinazo trendi. Ni mambo yanayokuja ambayo tunakuletea kuhusiana na klabu muhimu sana, klabu muhimu sana, klabu muhimu sana ambayo wanajiita wananchi, wananchi Yanga Football Club. Sasa ni habari ambayo tumeipata kutoka kwenye vyanzo vya habari vyetu ambavyo vinaonekana kwamba vimenasa habari zinazokuwa ni nzuri. Kuna Morin, kocha Morin mpya wa Yanga. Kocha Morin ni kocha mpya wa Yanga. Sikiliza utangulizi huu na usikilize hadi mwisho, kwa sababu sisi ni watu ambao tunanusa nusa na kupata vilivyokuwa kweli. Asante sana, endelea kusubscribe YouTube channel ya Fabidigo TV na BM Zakaria On TV popote pale ambapo unaipata sauti hii ya Fabidigo, nawe uweze kusubscribe batani hiyo ya chini ambayo imeandikwa subscribe. Gusa tu mara moja, ukisubscribe unaenda kagusa kengele, weka all notification, alafu vile vile nenda kalike video vyetu, alafu hapo utakuwa ni mdau wetu wa nguvu na una haki ya kuitwa wewe ni mdau wetu katika siku zote. Nasi kwa kukuheshimu wewe tunakuletea habari kila siku, tunatafuta, tunatumia mahela na nauli na nini ili tu tuweze kukuletea habari zilizokuwa za ukweli zenye kuthibitishwa. Tunakushukuru sana mdau wetu na asante sana, asante sana. Endelea kusikiliza hii habari mpaka mwisho wake, ndipo utajua maana yake. Asante sana, asante sana. Okay, baada ya kupata breki kidogo ya kumeza mate, sasa nakuletea habari ambayo imekuwa nzuri, na habari hii ni kuhusiana na Engineer Hersi wa Yanga Football Club. Engineer Hersi, kiongozi wa Yanga, urais wa Yanga Football Club, amejiposti na kuposti mtandaoni kwake kwa kutumia Instagram, akiposti maneno mengi akiongea, akisema umakini katika kazi, yaani kwamba kweli wanapitia hali ngumu, wanapitia hali ngumu, kwamba hali yao sio nzuri. Kwa kusema ukweli, hali yao sio nzuri kama ilivyokuwa Yanga ilivyokuwa inazoeleka. Amesema jinsi alivyoandika, mimi na nukuu kwenye ukurasa wake wa Instagram, huyu ambaye anaitwa Engineer Hersi. Engineer Hersi kadai ya kwamba ni kweli timu yao imeshuka daraja, not imeshuka daraja, imeshuka kiwango, imeshuka kiwango kwa sababu inaonekana kwamba performance ya Yanga imepungua. Performance ya Yanga imepungua sana, ikizingatiwa kwamba wana majeruhi wachezaji wengi kama vile Mzize, vile vile kuna Jobu na wachezaji wengine akina Dube, hao ni wachezaji muhimu katika timu ya Yanga, akiwataja kwamba ni majeruhi. Lakini inaonekana kwamba baada ya kuonekana kwamba Aziz Ki kuondoka katika Yanga Football Club, Aziz Ki kuondoka, alivyoona Yanga ameondoka Aziz Ki, wakaona bora wafanye kitu kimoja cha kumleta mchezaji mwingine, lakini wameona kwamba wote ambao wamesajiliwa pale Yanga hakuna namba 10 kama Aziz Ki. So Aziz Ki ni mchezaji alikuwa mzuri, lakini Aziz Ki abaki kuitwa Aziz Ki, ndivyo anavyosema huyu Engineer Hersi. Engineer Hersi amkumbuka Aziz Ki kwamba Aziz Ki alikuwa na uwezo wa kushuti mashuti yakaingia golini hata akiwa mbali. Alafu Aziz Ki alikuwa na uwezo wa kutoa assist. Aziz Ki alikuwa na uwezo binafsi, na Aziz Ki alikuwa ni mchezaji ambaye akamwita shemeji aliyemuoa Mobetto kwamba ndio maana alipata hadi mke. Kwa taarifa sahihi ni kwamba kwa namna nyingine tunaweza kusema huyu kocha au huyu Engineer Hersi anaonekana amemkumbuka Aziz Ki. Katika maneno yake aliyoandika hapa kwenye Instagram account yake, ameonekana kwamba amemwandika sana Aziz Ki. Baada ya kutoka Aziz Ki, anasema hakuna mchezaji kama huyo mnyumbulifu, na Yanga wamejitahidi kusajili wachezaji au wachezaji hajaingia kwenye mfumo, na kutoingia kwenye mfumo inaonekana.
Inaonekana kwamba ni mfumo wa kocha. Hapa sasa ndo kawa anaingizia mfumo wa kocha kwamba mfumo wa kocha inawabana wachezaji, maana hao wachezaji wanaonekana kwamba walikuwa wanafundishwa mpira wa open football, lakini sasa hivi wanafundishwa close football, mpira wa kufunga au mpira wa kublock. Yani kwamba sasa hivi wanafundishwa mpira wa kublock, yani kwamba Yanga Football Club leo wanafundishwa mpira ambao ni mpira sio mpira mzuri, yani muda wote mpira wa kulinda, na mpira wa kulinda ni mpira unaokuwa haupo vizuri sana. Kwa hiyo basi Engineer Hersi amekuja na kuwaomba msamaha mashabiki wa Yanga kuwa wawe na subira kwa sababu viongozi wao wako makini wakiongozwa na yeye mwenyewe Engineer Hersi kwamba wako makini kwa sababu bado anahitajika kutulia katika wakati huu mgumu wanaopitia ili waweze kufanya nini. Lakini Engineer Hersi akasema kwa sababu ya umakini wao ndio maana wanahangaika ili kuweza kutatua ili tatizo, ili tatizo litatuliwe vipi. Wakati wa matokeo mabaya ndipo unapogundua panapovuja ni wapi. Kwa hiyo akawaomba mashabiki wa Yanga kwamba wasiwe na papala, wasiwe na pupa, kwamba jinsi gani viongozi wao wako makini ili kuendeleza kuwafurahisha wao wenyewe. Engineer Hersi akidai ya kwamba yeye kama rais wa Yanga wajibu wake ni kuifanya Simba Yanga ifanye vizuri kila mwaka na kila msimu, maana hawajaja kufeli, wamekuja kufanikiwa, na anachukia sana kufeli. Yani Engineer Hersi anasema anachukia sana kufeli. Kwa hiyo basi Engineer Hersi amesema kama alivyotaja mwanzoni kwenye maneno yake aliyoyaandika kwamba kuna wachezaji walioondoka hawajapata mbadala wao, na vile vile na majeruhi yamewasababisha wao kufanya vibaya, lakini pia mfumo wa kocha unawafanya wao wawe vibaya. Lakini pia kasema wachezaji nao ni watu kama vile akina Maski, akina Maxi Nzengeli wameonekana wametumika muda mwingi, wamechoka. Wakina Pacome wanaonekana wametumika muda mwingi, wamechoka. Kwa kuna jinsi gani ya mchezaji kufanyiwa sabu kama vile alivyokuwepo Mpanzu kwa wenzao Simba, alishuka kiwango, lakini wanapompiga benchi kidogo ameweza kurefresh uongo na kufanya maajabu. Sasa hivi Mpanzu anaonekana ni mchezaji ambaye anakuja kasi mpaka Simba wamemuongezea mkataba. Kwa hiyo basi kwa kuzingatia hiyo Engineer Hersi, kwamba mimi Fabidigo naweza kumuelewa alichokiongea kuhusiana na wachezaji kutumika muda mwingi. Kwa wachezaji wanakuwa hawapati muda wa kufanya backup, yani kufanya kupumzika. Kupumzika kwa mchezaji ni kufanyiwa sabu. Kwa hiyo basi mchezaji wa Yanga Football Club kwa sasa hivi hawana rotation. Ameongelea pia kuhusu rotation, mzunguko, kwamba kwa sababu gani hawana rotation? Kwa sababu kitu kimoja, kwamba leo akitoka mtu anaingia mtu ambaye sio mtu. Kwa hiyo basi, yani kwamba nataka awe na kikosi kipana. Maana ya maneno ya huyu Engineer Hersi anazingatia kwamba sasa hivi Yanga hawana kikosi kipana, na kama hawana kikosi kipana wanatakiwa wajiongeze na kuangalia kwamba jinsi gani kikosi chao kitakuwa kipana. Maneno haya yanaenda kwa mtiririko wa Engineer Hersi akitaja hivyo, lakini akaja kusema kwamba hata kama wachezaji ni kwamba ni majeruhi wengi, lakini pia wamechoka, lakini pia mfumo wa kocha unabana, na kama mfumo wa kocha unabana, na pale aliposema yeye viongozi wa Yanga wako makini, akimwongelea Aziz Ki, ina maana kwamba kuna mlisi wa Aziz Ki anakuja ambaye baada ya dirisha kubwa watamtangaza mlisi wa Aziz Ki, lakini pia na mwingine pia watakuja kumtangaza kwa ajili ya kulisi wachezaji ili wawe wengi wenye uwezo. Lakini pia la mwisho zaidi na kubwa zaidi ambalo limetufanya turekodi hii habari, baada ya kuonekana kwamba huyu Engineer Hersi ameongea sana, ndio wakamuongezea kocha kwamba wanamleta msaidizi wao, msaidizi wa kocha ambaye anaitwa Morin, kocha mpya wa Yanga. Morin anaonekana ni kimvuli tu cha kuweza kumfukuza yule kocha wa Yanga ambaye ni kocha mkuu, ambaye ni kocha yule Mleno ambaye sasa hivi amekalia kuti kavu kama tulivyowaambia kwenye habari zilizopita. Sisi kama Fabidigo TV na BM Zakaria TV tuliwaambia kwamba kocha amekalia kuti kavu. Ukiona kwenye kazi yako unaletewa mtu, ujue wewe siku yoyote unaondolewa babu. Hiyo ndo kweli. Kwa mpaka bosi wa Yanga sasa hivi ni Engineer Hersi.
Engineer Hersi anasema aelewi mfumo wa kocha. Kama aelewi mfumo wa kocha bosi wako, ina maana kwamba si ndio hivyo. Sasa ina maana huyu Molin, kocha Molin huyu mwenye asili ya Sudani, huyu Msomali huyu, huyu ndo anaenda kuwa kocha mkuu wa Yanga huyu. Kama mjui sasa, Fabidigo TV ndo tunaongea hivi leo kwamba Molin anaenda kuchukua ulisi wa yule kocha ambaye anaitwa kocha Mleno. Kocha wa Leno, unajua kocha wa Leno wanapenda sana mifumo ya kulinda. Hata mimi pia kama Fabidigo sipendi kocha yule anayefundisha mpira kulinda. Kwa timu kubwa kama Yanga, kwa nini wewe muda wote ulinde tu bwana? Inakuwa ni ujinga. Timu ndogo zilinde na wewe ulinde. Timu kubwa inakuwa timu kubwa gani sasa? Timu kubwa lazima ucheze mpira, hata kama unafungwa fungwa huko unacheza mpira, ndo mpira. Hiyo mpira unalinda tu, unalinda tu bwana. Mimi mwenyewe hata kama sio mfuasi wa Yanga, lakini naweza kuwa mfuasi wa Engineer Hersi kwamba Engineer Hersi anafanya bora kilicho bora, sababu kocha amefeli. Hata kama tunasema wachezaji wamechoka, lakini pia tukisema wana majeruhi, mbona Simba walikuwa na majeruhi sana pale kati, walikuwa na majeruhi. Hamza aliumia, Hamza aliumia. Kuna sasa hivi tunamwongelea Kamara mpaka akaleta golikipa mwingine. Simba amepitia shida, tunamwongelea Kamara, tunamwongelea dogo huyu mchezaji gani huyo aliumia kidole timu, aliumia mechi ile ya Express du Tunis na Simba, Nangu. Umeona kuna wachezaji wengi ambao walikuwa kwenye first 11 ya Simba ambao ni majeruhi mpaka sasa hivi, na golikipa yule alitoka JKT naye aliumia. Kwa hiyo Simba nayo ana majeruhi, ndio maana akafanya replacement ya kuwaleta wachezaji wengine. Ukiangalia timu kubwa ndio inavyokuwa hivyo. Timu kubwa isubiri vitu kwamba vipotee, kwa sababu ukisubiria wenzio wanachukua makombe, na timu kubwa yenyewe ipo kwa ajili ya makombe. Kwa hiyo Engineer Hersi kwa kitu alichoongea, sisi Fabidigo TV tunakupa congratulations kwa wewe unaweza kuwa ni bora na zaidi ya watu bora. Asante sana, endelea kusubscribe, kulike na comment YouTube channel zako ili uweze kuweza kupata habari zilizokuwa za uhakika. Asante sana.
Subscribe, like, share, comment habari za Fabidigo TV.
Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.